Karibu Tuzo Online.
Huwa inazungumzwa sana hasa Waarabu wanapokuja hapa Tanzania na mizigo yao mbalimbali ya kila aina na moja ya vitu ambavyo huwa vinazua gumzo kweli kweli ni Waarabu wanapokuja na mapipa yale, sijui viazi, kila kitu. Unaona hapo mnyama, vifurushi hivyo vya kutosha, mizigo ya kuhakikisha timu inakuwa na kila kitu kule Afrika Kusini, vifaa vya mazoezi, kila kitu kule Afrika Kusini. Wasihangaike kwa lolote, wamejipanga, wanakwenda navyo. Pengine hatujaona tu mapipa, lakini vifaa vyote vya muhimu. Mnyama anaona sitaki kesi na mtu, lazima nijipange mimi mwenyewe. Hivyo hapo amebeba, sijajua humu kwenye vifurushi mna nini, lakini mnyama hacheki na wowote. Mizigo hiyo ya mnyama, vifurushi. Duchu anaendelea kupata kumbukumbu kule na shabiki huyo. Dunia sasa hivi timu inatakiwa iwe imejizatiti kweli kweli, na ndio maana wanasema Arabu wamekuwa wakipata hiyo faida mara nyingi. Naona vifaa vya michezo hivi ambavyo mnyama anaondoka navyo ni vingi, lakini yote ni kuhakikisha hapati tabu anapokuwa kule Afrika Kusini, ikiwa vinaandaliwa vinafungwa vizuri hapo, natoka navyo nyumbani. Na ana siku kadhaa za kuwepo kule Afrika Kusini. Ameondoka mapema kwa ajili ya kuhakikisha anaenda kufanya mazoezi ya uhakika na kwa kujiachia. Kwa hiyo wakati anaenda lazima aende akiwa na kila kitu, vifaa muhimu kwa ajili ya timu kufanya mazoezi, kuwezesha timu kufanya kila kitu ambacho inatakiwa kufanya wakiwa kule ugenini. Pengine unaweza ukajiuliza wangeweza kukodi tu, lakini vifaa ambavyo unatoka navyo nyumbani unaviamini na umekuwa ukivitumia mara kwa mara, inakuwa na faida zaidi. Mnyama hacheki na wowote kabisa. Kwa Arabu pengine huwa ni rahisi kubeba mizigo mingi kwa sababu mara nyingi unakuta wanakuja na ndege zao za kukodi, lakini kwa sisi inabidi kubeba vitu ambavyo unaweza ukavibeba ukavimudu. Kwa hivi vifaa ambavyo amebeba, unadhani mnyama atatoboa?
Nasema mimi sikufanya application. Sikufanya ile application. Kwa kidogo angalia ametoka tokea jana na hivi. Kama sio jana labda juzi usiku. Ila sana ametrendi jana ndio nimeona ametrend. Angalia kama yeye aliongea kwa nini wa form 6 au form 4 au 5.
Wakati basi la Simba linawaleta wachezaji hapa, utakumbuka mdhabuni mpya wa kikosi cha Simba yeye alisema ataletea basi jipya. Kwa hiyo pengine ndio mara ya mwisho ya mwisho tunashuhudia basi hili ambalo nalitazama hapa la mnyama likiwa linakuja hapa airport kuwasindikiza wachezaji wa Simba, viongozi pamoja na benchi la ufundi. Tuliambiwa ni baada ya muda kadhaa tu tutaanza kuona Irizar ikiwa imepambwa logo za Simba na kila kitu cha mnyama Simba na ikitumika kuwabeba Simba kuwapeleka pale ambapo wanataka, uwanjani, mazoezini, safari hizi za airport, kama ambavyo leo mnyama ameletwa anaelekea zake Afrika Kusini na dereva wa basi baada ya kumaliza hicho ambacho kimemleta kwa kuwaleta wachezaji pamoja na mizigo, vifaa hivyo ambavyo umevishuhudia, mnyama akihakikisha kwamba pengine haendi kukutana na dhoruba yoyote ile. Sasa basi inaondoka zake